Ama hatujarudi? Mimi nataka kuambia Deputy President hapa, sisi kama wakahaji wa NAROK, sisi ni watu ambao tuko kwa serikali na tunaendelea na kazi mzuri ambayo tunajua itasaidia wakina mama wetu. Lakini tumesikia watu wanataka mambo ya maandamano. Mimi nataka kuuliza watu ya NAROK. Hapa NAROK niko na kabila zote ya Wakenya. Tuko na Wakipsigis, tuko na Wamasai, tuko na watu wengi ambao wanaishi hapa katika kaunti yetu. Na hiyo maandamano haiwezi kutusaidia sisi kama wakaaji wa NAROK. Ile kitu inatusaidia ni watu wakuje tufanye maendeleo. Mimi naomba watu wa NAROK mjue ya kwamba gavana wenyu ni gavana ambayo anataka watu wote wa Kenya wakae na amani. Lakini mambo ya maandamano wanaleta Nairobi, sisi NAROK County tutakubali? Tutakubali kweli? Hiyo mimi nimetoa onyo kwa wale watu ambao wanaleta maandamano. NAROK iko na makabila zote na tunataka watu wote wakae na amani. Pia nyinyi watu wa TV, tunawaomba ya kwamba sio tu mambo mbaya ndio mnaweka TV, pia muweke mambo mazuri ambayo tunawafanyia Wakenya. Sisi tunataka kuambia rais wetu William Samoei Ruto na Profesa Kindiki, sisi kama kaunti ya NAROK, South Rift na North Rift, sisi tuko lock, tuko kwa serikali kabisa kabisa. Ni hivyo ama sio hivyo? Tuko hapa, tuko. Mimi nataka kuwaomba watu wa Emurua Dikirr, tumetembea na nyinyi kutoka zamani na bado tunaendelea, na tunaona leo wakina mama, ile mambo ambayo mlikuwa na shida, tuko na wakina mama ambayo walikuwa wanaenda kukata miti ili waweze kutoa makaa. Wale wengine pia ambayo wamejingisha mambo ya kupiga pombe, leo tunataka kuwatoa ili mfanye biashara kama Wakenya wengine. Tumekubaliana hapo? Mambo ya kuchoma tena makaa imeisha. Mambo ya pombe mbaya leo imeisha. Na tuko kwa serikali ndani ndani kabisa. Mimi nawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watu waungwana. Na mnaona leo wageni wamekuja kutusalamia. Wa vijana, leo ni mambo ya kina mama. Bado tunarudi mambo ya vijana, boda boda, bado tuko na nyinyi. Kwa haya machache, mimi nimefika hapa na nimeweza kutoa shilingi, hebu kidogo tu kijana. Na kwa sababu naibu ya rais, mimi nilikuwa nimeomba wanabiashara wanisaidie. Wanabiashara wamekuja kutoka mbali, naomba tu wakuje waniletee pesa hapa, alafu nikualike. Tumesikizana? Si tumesema tutoe pesa? Na leo ni wakati ya pesa. Bas, mimi nataka niseme hivi, simama tu hapo. Ondoka, ondoka wewe. Nasema wapi hiyo kitu ya kuweka pesa? Leta hapa, leta hapa. Your Excellency. Your Excellency, mimi nimekuja na milioni 1.5. Na pia niko na Governor Parjok amenisindikisha na shilingi 100,100. Haya, hao wengine biashara, asandi. Asandi. Asandi, haraka haraka. Shilingi 100,100. Asandi. Mnamwenda iko. 100,100. Asandi. Asandi, 100,100. Asandi. Asandi, asandi. Shilingi 100,100 namna hiyo. Asandi, shilingi 200,000. Asandi. Asandi, hebu ondokeni, ondokeni. Haya, twende, twende, twende kazi. Twende, twende kazi. Haya, leteni, leteni. Elfu, asandi. Asandi sana, asandi. Thank you very much. Thank you very much. Asandi. Asandi. Elfu, asandi, asandi. Haya, asandi. Haya, asandi. Thank you very much. Asandi. Ashandaua 10,000. 1,000, asandi. 200, asandi. 100,100. Two term, 200,000, asandi. Asandi, asandi. Haya, 10,000. Haya, asandi, 100, 100, asandi. 6,000. Haya, haya, enjo ndalo, enjo mendalo. Haya, asandi, 50.